Man is AY. It's a Friday Night Live show.
Nimekuja kuondoa na nyimbo nyingi.
Una vibe na una jive kama jinsi ambavyo ameamua kuperform na kutubariki this night, you know man.
Yeah.
I hope unaendelea kuenjoy. Sawa. Moja single man perform AY ni mademu watafutaji. Mwezi wa tatu, mwezi March, wote tuna dedicate kwa ajili ya wanawake wote duniani watafutaji, wanawake ambao wanahakikisha sisi tuko hapa leo. Fahamu mama zetu na watu kibao ambao wametuzunguka pia ambao wana power ya kuhakikisha kwamba mambo yetu yanaenda. Hey, unazungumziaje AY, mafanikio ya wanawake, lakini pia unazungumziaje jinsi ambavyo dunia sasa hivi au jinsi ambavyo ulimwengu unakwenda, Tanzania inavyosonga mbele na maendeleo yao na vitu kibao ambavyo vinahusu wao?
Kiukweli kwanza fanikio la kwanza ambalo napenda kuwashukuru wa mama zetu, dada zetu ni kwa jinsi kwanza kukaa na sisi kwenye miezi 9 kwenye tumbo sio kitu cha mchezo ujue.
Hiyo hatari
Yeah, so hiyo napenda kuwashukuru sana na Mungu awabariki kwa hilo. Cha pili ni kuwa nimeona jinsi ambavyo kumekuwa kuna ongezeko la wanawake la kujitafutia. Unajua wamekuwa wajasiriamali. Unajua hata wimbo nilivyoimba mademu watafutaji, nilikuwa nimejaribu kuangalia kuwa sitaki kuimbia wanawake kuhusu sijui warembo wanavutia au sijui kufanya nini. Haya mambo ambayo wanaimba watu kila siku.
kila siku
Yeah, so mimi nikasema hapana, mimi nataka kuongelea kwenye kumotivate, kuwapa nguvu ya vile jinsi yeye kwa empower.
Oh yeah. Kwa empower
Ndio maana umeona nimeongelea mama zetu akina Mama Gertrude Mongella, wakina Marehemu Wangari Maathai, unajua Nimejaribu kugusia sehemu mbalimbali ya jinsi ambavyo watu wanajitafutia maisha. So nimeona kuwa sasa hivi kuna ongezeko la watu ambao sio mwanamke golikipa. Unajua unaposema mwanamke golikipa ni yule yeye anasubiri nyumbani.
amesubiri tu nyumbani kwamba AY atoke akatafute arudi nache atumie.
Hey, yes. So hiyo ni kitu ambacho kiukweli nataka niwapongeze sana kwa hilo.
That's true.
Yeah.
Unaonekana kwamba ni moja ya watu ambao unakubalika sana, una uwezo wa kulifanya hili kwa sababu ya maisha ambayo unaishi, lakini pia mafanikio yanayoonekana na yasiyoonekana kupitia muziki na vitu ambavyo sisi hatuvifahamu. Ushakufikiria kuingia kwenye siasa mzee wangu?
Hapana.
Kwa nini sasa? Si nishakupitisha wewe bwana mzee.
Haya mambo ya kina FA bwana, so
Eh? Sasa vipi Fei, basi tunakuona wewe. Yaani tunakuona unafaa kuwa kiongozi kabisa mzee wangu.
mimi naweza kufanya hivi mnoko wewe, usinione hivi. Usione cheka cheka, mimi mnoko kweli, yani waulize washikaji zangu wanajua shughuli.
Kwamba ukiamua kukaza unakaza kweli. Kuna watu washakushauri au ushafikiria kufanya hivyo?
Wengi sana, wengi sana wameshaniambia hivyo, wamesema.
Uone ni opportunity 2020 tutegemee lini bwana Mheshimiwa Ambwene Yesaya?
Hapana. No, no, I don't think kama naweza kufanya hiyo kitu kikweli.
Eh?
Siwezi kufanya kila kitu.
Oh yeah.
Unajua kuna vitu vingine acha watu wengine wafanye, lakini kwenye kuwashauri na nini tuko tayari kushauriana, unajua. Yeah, so kwa mimi lakini siasa na mimi, okay, kila kitu kina siasa.
Okay.
Kwenye mpira, kwenye music, kwenye biashara, kila sehemu kuna siasa. Na ndio maana kulikuwa kuna kipindi tulikuwa tumekifanya kinaitwa siasa za siasa.
Siasa za siasa, okay.
Kwa sababu siasa ziko kila sehemu. Kwa hiyo acha mimi nitafanya siasa zingine, lakini zile siasa za siasa hii, hizo acha niwachie wengine.
Za siasa, eh. Una mapenzi na jimbo ambalo unatoka bwana AY.
Hapana, mimi Mtanzania wa kila sehemu, kwa hiyo haina shida.
Okay.
Yeah.
Kumekuwa na comments tofauti kuhusiana na muziki wa hip hop rap. Yani muziki wa Bongo Flava Tanzania tunakumbuka ni kwamba ulianzishwa na muziki wa kurap. Mpaka sasa hivi tumepata muziki fulani hivi ambao umeingia na watu wanaukubali sana.
Yeah, very true. Kabisa.
Lakini kumekuwa kuna comment tofauti kuhusiana na hip hop hasa Tanzania kwa miaka hivi karibuni.
Yeah.
Muziki huo ufanye vizuri hasa inapotokea hapa tunapata nafasi ya kuonekana kwenye matuzo makubwa. Hatuonekani kabisa, tofauti na Nairobi ambao pia AY amekuwa anawa-inspire wasanii kutoka kule. Nadhani tatizo ni kitu gani?
Okay, ngoja nikwambie kitu kimoja kwanza. Haufanyi vizuri kwenye nini?
Yaani hatuonekani kupewa nafasi ya kuwania hata zile tuzo kubwa kubwa zile.
Ulishaenda kwenye okay, lakini kwa hapa Kitanzania mimi jinsi ninavyofahamu mimi, ukienda kwenye big shows hizi, shows wanaofunika ni wasanii wanaoimba, wanao rap.
Wanao rap wanafunika sana.
Wanaofunga show ni nani?
Ni wasanii wa hip hop.
Wa hip hop, right? Sawa. Kwa hiyo hapo hicho kitu cha kwanza kwenye shows.
Kwa hapa kwetu fresh.
Tuanze kwenye shows, sio? Sasa tunarudi kwenye vitu vingine kama kwenye tuzo na nini.
Okay.
La msingi ni kuwa wasanii wa kurap inabidi pia nao wajaribu kuinvest.
Okay.
Ishakuwa biashara. Hao watu wanaofanya mambo ya yani anayefanya music ya kuimba wana invest. Na kitu chochote ambacho kiinvest kinaleta matokeo. Usipo invest ukaamua kuingiza hela ndogo, ukiweka hela ndogo unapata hela ndogo, ukiweka hela kubwa na utapata kubwa zaidi. Unaona? Kwa hiyo la msingi ni kwenye kuinvest.
Okay.
Yeah. Kwa hiyo na biashara hii ni biashara. Kwa hiyo biashara yote ni risk. Unajua ni risk, yani maana yake ni kuwa unaweza ukarudisha au usirudishe. Kwa hiyo Usipokuwa wanaita risk taker, watu wengi waliofanikiwa ni ma risk taker.
Okay.
Yaani kwa bana mimi naweka mzigo wangu hapa, yaani kama una gambo vile. Kwa hiyo ni muhimu sana kwenye kuinvest. Hakuna kitu kinatokea kama miujiza. Ni invest. Utaona matokeo, yes.
Hatari. Tukizungumzia investment, AY wakati yuko pande za LA. Umeona eh? Apiga story na Friday Night Live na ilikuwa ni Skype kama na kukumbusha kuhusiana na hiyo issue, right?
Yeah. Yeah, ni Skype, yeah. Yeah.
Na moja ya vitu ambavyo alizungumza AY ilikuwa ni kwamba kuna management kubwa ambao wanafanya nao kazi, lakini pia na watu wengi sana ambao wanafanya nao kazi. What's going on, kitu gani ambacho kinaendelea? Kwa sababu story ambazo tulizipata kupitia Friday Night Live ni kwamba umeacha kufanya nao kazi.
Lakini sasa hivi wameanza kunitafuta tena.
Nini kilitokea?
No, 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 si kwa ubaya, kwa sababu ilifika time nikahisi mimi niko speed, niko mbele sana ya jinsi ambavyo industry ya kibongo ilivyo au industry ya Afrika ilivyo.
Okay.
Mimi nilianza kufanya kazi na Wanyamwezi long time.
Okay.
Unaona, baada ya pale ndo nikaanza kuona wakina P Square wanaimba na kina TI. Unajua ndo vile vikaanza kubadilika, wakaimba na Rick Ross ilikuja yeye naye pia akafanya na Rick Ross, unaona eh?
Ricky Rose.
Kwa hiyo hivyo ndio vitu vikaanza, ndo sasa hivi imekuwa ni kama kitu cha kawaida. Lakini zamani ulikuwa unaona da, sasa natengeneza hizi nyimbo, lakini kizipeleka Bongo, Bongo hawako kwenye speed hii. Yaani wewe uko 5G, wenyewe wako 3G. So inabidi urudi ubakie kwenye 3G nao uweze kutembea nao kwenye speed ambayo iko pamoja na wewe, unaelewa?
Oh man.
Yeah, lakini sasa hivi tena wakina Redman wamenishirikisha kwenye kazi yao moja ambao nitaenda LA kwa ajili ya kushoot video. Na kuna kazi nyingine tumefanya na artist mwingine wa Will Smith na nitaenda tena kufanya nao video. Ndio hiyo hiyo video by the way na kina Redman pia. Na kuna kazi zingine ambazo nitafanya na jamaa Wu-Tang na wengine na wengine, unaelewa? Kwa hiyo sasa mimi ninachokiangalia ni kuwa badala sasa ya mimi kuwa AY featuring fulani, inakuwa ni fulani featuring AY.
AY.
Kwa hiyo ni kuwa yeye ananihitaji sasa.
Hatari.
Na kiukweli mziki wa Afrika kwa Marekani umefika sehemu unasikiza radio zao kule, unasikia tu vitu vinapigwa, vitu vinapigwa. Yaani najisikia vizuri sana kusikia kitu kama hicho.
Africa to the world. Hatari.
Yeah.
That's AY Friday Night Live. Unatazama live na mchongo hapa ni Daniela. Leo ni exclusive. Huyu mzee kumpata bana, so mchezo jue.
Ah, mimi sija kupiga kalenda.
Bwana, moja ya vitu ambavyo umekutana navyo katika hiyo management ambayo na sasa hivi inaendelea kukutafuta pia, hope utakuwa una kitu cha kuwafanya wasanii wengine pia wajifunze au kuwaonyesha kwamba bana tunapita hivi, tunapita hivi. Ni kitu gani ambacho unaweza ukashare na wasanii ambao sasa hivi wanakutazama kupitia EATV kwamba bana mienendo iko hivi, ili nao wajiswitch kutoka kwenye code ambao wako kwenda kwenye code nyingine?
Sina maelezo marefu. Kiukweli watu wanafanya kazi.
Sana.
Ukiona wale jamaa wana hela, wanapata hela nyingi ni kwa sababu wanafanya kazi sana kwa spidi na kwenda na muda. Ni kama unavyoona wacheza mpira kwa mfano wa ligi ya Uingereza au ya Ulaya ile, hizo ligi ambazo kubwa tunaziangalia. Kupata ile opportunity ya kuingia pale sio kitu cha mchezo mchezo ujue. Yaani kuingia kwenye ile cycle kubwa, cycle ndogo ile ya mwisho ile, sio mchezo unajua, kwa sababu cycle ndogo inaingia watu wachache zaidi. Kwa hiyo watu wanafanya kazi sana sana sana.
Sana.
Kwa hiyo la msingi ni kuwa tusichukulie hizi zile vitu vya hapa na pale hapa na pale, mara umechelewa, sijui umefanya nini. Ni kuwa kumbuka kuwa watu wanafanya kazi big time.
Hatari.
Mi hiyo tu labda naweza kuelezea. Vitu vingine mimi nadhani ni vitu vya kawaida kabisa.
Wazee tufanye kazi sana. Watu, wow, ukiona mtu kafanikiwa ujue kuna yani kazi zimefanyika, yani watu wamepiga, yani umehaso.
Yeah, sio kama mtu kaamka tu.
Bana, mchongo ni Daniel leo kupitia Friday Night Live. Hii inahusu nini? Jina nimekuwa ni jina tofauti. Watu unajua kuna vitu fulani ambapo tukivisikia hapo kuna mtu anatoa ngoma inaitwa nakupenda, unakuwa nakupenda, inakuwa ni nakuhitaji.
Inakuwa straight tunakupenda.
Na haswa
Au si wema ni si wema moja kwa moja.
Daniela. Kwanza title tu ya ngoma yani inahusu nini AY?
Hii ni Dan Hela.
Daniela.
Lakini ukisikiliza kwenye music utadhani nasema Daniela. Daniela kama jina la mwanamke, lakini kikweli siongelee mwanamke kwenye hii kazi.
Daniela. Okay.
Nimejaribu kucheza ile nasema nimefanya metaphor. Metaphor maana yake ni vile unaweza kuongelea hiki lakini unamaanisha kile. Unafanya hivi ile. Yaani kama subliminals, unajua zile jinsi hivyo vitu. Kwa hiyo kwenye Daniela ni kitu ninachokiongelea. Ukisikiliza utadhani ni wimbo wa mapenzi, lakini ukipay attention zaidi unagundua kumbe huyu jamaa anaongelea kitu fulani ambacho ndio hicho Daniela.
That's what's up, yeah.
No.
Bana, mchongo alianza kwenye Instagram ya AY, alionekana yuko studio za Wanene pale nini. Yo man, teaser alikuwa kubwa sana, tulikuwa tunajiuliza What's going on? Hashtag ndo hiyo Daniela.
Yeah.
So I think mchongo umekamilika na ndio maana jana ulifanyika pale pande fulani hivi Dane za samaki samaki, but today ni kwenye Friday Night Live unapata nafasi ya kushuhudia yo man Daniela hustles, michongo tofauti tofauti ya kusaka hela. Wengi walikuwa wanajiuliza kwamba huenda likawa ni jina la mwanamke kwa sababu pia jinsi ambavyo amezungumza AY kama Daniela hivi, you know man, so it's all about hustles za kutafuta mkwanja.
Yeah. Yeah, kwa hiyo ukiangalia Daniela ilivyo ni kuwa utaona hata kwenye video jinsi ambavyo nilijaribu ku create kitu kingine kwenye video, ni kuwa ni jinsi ambavyo Daniela anaweza akatoka kwangu akaja kwako akaenda kwa master, akaenda kwa master pale akazunguka, akatokea mwizi akaichukua akaipeleka kanisani na ikakurudia tena wewe.
Oh